Wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amewataka viongozi katika mkoa wake kuchukua tahadhari na kuhakikisha katika msimu ujao wa mvua mkoa huo haukumbwi na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Rugimbana ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa kliniki tembezi katika wilaya ya Bahi, ambapo amebainisha kuwa kiongozi ambaye eneo lake litakumbwa na ugonjwa huo atawajibishwa. Anet Andrew ana taarifa zaidi.
Ni uzinduzi wa kliniki tembezi katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, kliniki ambayo inaambatana na jopo la madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali ikiwa na lengo la kuhakikisha wananchi wanapata huduma za matibabu ya kibingwa. Akihutubia mbele ya wananchi waliofika kupata huduma katika kliniki hii, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana anaagiza viongozi kuhakikisha kipindupindu hakijirudi tena katika mkoa wa Dodoma.
Ikitokea tena Dodoma kwamba kipindupindu kimejirudia, uongozi katika eneo husika wajihesabu sasa wameshindwa kazi na wamenikabidhi kazi zao, kabla mimi mwenyewe na mimi kwenda kukabidhi ya kwangu. Watendaji, jipangeni, hakikisheni kwamba tunapokwenda sasa katika msimu wa mvua, wananchi wanajiweka katika eneo na mazingira mazuri ili wasiweze kupata magonjwa haya ambukizi na hasa ya kulipuka ambayo yako ndani ya uwezo wetu kuweza kuyamudu.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Charles anahimiza wananchi kujitokeza kupata huduma za afya katika kliniki hii.
Na kikubwa, pamoja na kufanya hivyo, lakini tunahakikishia ubora wa huduma na usalama wa huduma zitakazotolewa. Mambo makubwa tunayohakikishieni kwamba pamoja na kwamba hii sio hospitali ya rufaa, lakini usalama umezingatiwa kwa kiwango kikubwa.
Elizabeth Kitundu ni mkuu wa wilaya ya Bahi.
Namwelekeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bahi kupitia idara ya afya kuweza kuweka bajeti katika mipango yao ili zoezi hili liwe endelevu katika wilaya yetu ya Bahi na kuweza kuwafikia wananchi wote waliopo katika ngazi za vituo vya afya na zahanati.
Tangu kuanzishwa kwa huduma za kliniki tembezi katika mkoa wa Dodoma, zaidi ya watu 9,000 wamepatiwa matibabu na zaidi ya watu 700 wamefanyiwa upasuaji. Anet Andrew, TBC, Dodoma.